Kwa sababu ya hii mvua, na ninajua tumepoteza watu wengi sana nchi nzima. Nairobi tumepoteza jana watu 10 kwa sababu ya mvua, floods zilikuwa mbaya sana. Na tulipokuwa tunaenda Emurua Dikirr, pia tulikuwa na daraja ambao sisi tulivuka na tulikuwa tunaomba, na nimesikia mko na shida ya madaraja na mvua. So nataka tuseme pole kwa familia zote ambao wamepoteza wapendwa zao. Asanteni sana. Mimi nikikaa hapa, kitu ya kwanza nataka kushukuru chama yangu, chairperson wetu, happy birthday tena, minority leader wetu ambao tuna hofu kuwa ODM itakuwa na maviti, utakuwa majority leader tukirudi. Alafu juu yake Senator Olekina Ledama, kwa uongozi wako. Mimi nimeona sasa kweli watu wa Maa wanapata kiongozi ambao watawalinda vizuri. Na kulingana na hiyo makofi ninaona tunakuombea heri. Unasimama hapo ukiwa mrefu na ukiwa mtu ambao uko na uongozi wa maana. Ile kitu ninataka kusema, nimesikia habari ya infrastructure. Infrastructure, infrastructure. Baba alipokuwa minister wa roads alikuwa kwa akisema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Na saa hii ninaona pia William Samoei Ruto anazungumza infrastructure, infrastructure, infrastructure. Kutendeza infrastructure ya barabara, dams, bridges, hiyo yote inahitaji fedha. Na yeye amepata idea, tuuze zile vitu ambao hazitufai, badala ya kuwa na deni tufanye nini? Tutendeze infrastructure fund. Sisi upande wa bunge tulipitisha hiyo infrastructure fund, na ninajua mkiwa na hiyo uhusiano pamoja na mkiwa na leadership kama ya Ledama na tukiwa na party chair wetu, saa ile tutakuwa kwa hiyo meza ya kuzungumza zile vitu ambavyo tunataka kwa watu wetu, na watu wetu ni Wakenya wote. Kenya, kila mpaka ya Kenya ni watu wetu, kwa sababu ODM ilikuwa kwa National Party na itabaki National Party. Tunataka infrastructure ifikie watu wetu ili tuwe na mabarabara, tuwe na madaraja na tuwe na jinsi ya vile tunaweza kuendesha mabiashara zetu kutoka chini.
Tumpigie mheshimiwa makofi.
Nawapenda sana watu wa Maa, mkae imara ndani ya ODM.
Asante sana. M.
Hiyo ndio itafurahisha baba pale ako, ili ajue chama yake ya miaka 20 itaendelea chini ya uongozi wetu ya party leader Oburu Oginga mpaka another 20 years. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Kwa dakika 2 peke yake, wacha nimkaribishe dada yangu Elachi aweze kujibu Wamasai. Umesikia Wamasai hawaendi kunegotiate bure, kuna vitu wanataka. Ama namna gani? Uyande pejadoi.